Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwanza napenda nitoe shukurani za dhati kwa taasisi ya JAI kwa kazi ya kitume kabisa ambayo inafanyika hapa. Kama mnafahamu kwamba bado nchi zetu za kusini mwa jangwa la Sahara hazijawa vizuri sana katika masuala ya afya. Kwa hiyo kitendo cha kuleta madaktari zaidi ya 45 kwa ajili ya kupima watu bure na kutoa ushauri wa namna gani ambavyo wataweza kuhudumia afya zao ni kitendo ambacho kinapaswa kupongezwa na kinapaswa kuendelezwa. Lakini pia kwa wale ambao wanajitolea damu, napenda niwapongeze sana na nahamasisha kwa sababu ni siku mbili, nahamasisha zaidi hata nyakati zijazo watu wajitokeze wa kutosha, kwa sababu mahitaji ya damu ni mengi sana kwa watu wengi ambao hawana uwezo wa kuweza kupata damu ama hawana ndugu na kadhalika. Na taasisi za dini zinapofanya mambo kama haya zinaonyesha kwamba dini ni zaidi ya mafunzo ya misikitini na kadhalika, kwamba dini ni pamoja na huduma kama hizi ambazo raia wanakuwa wanazipata. Na sisi kama viongozi wa kisiasa tunapaswa kutia nguvu sana katika huduma kama hizi na kusapoti taasisi kama JAI, lakini pili madaktari ambao wanajitolea kuja kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mimi nawakaribisha sana Kigoma. Nimefurahishwa sana na nimejivunia sana kwa kweli. Na nimepita hapa nimeona na watu wana furaha, wanapata huduma inavyostahili. Hata mzee wangu amekuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri namna gani ambavyo huduma hii ni muhimu sana, na ujumbe wa amani ambao mmekuwa mkipita na kutoa kabla ya kufika hapa Kigoma ni ujumbe muhimu sana, hasa kuzingatia kwamba sisi tuna hudumia zaidi ya wakimbizi 300,000 mkoa wa Kigoma, zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka nchi za jirani ambao kumekuwa na vurugu, kumekuwa hakuna amani. Kwa hiyo tunapata moyo sana napoona kwamba taasisi za dini kama hivi zinafanya huduma kama hii. Nawapongeza sana, nawatakia kila la kheri, nawakaribisha tena Kigoma na mwakani pia muweze kuja, na naamini kabisa kwamba watu wetu wengi ambao watapata huduma hapa wataweza kuendelea na matibabu ili kuweza kupata kuponywa kwa maradhi yao, na Mwenyezi Mungu atawasaidia, atawapa nafuu kutokana na maradhi mbalimbali ambayo watakuwa nayo. Asanteni sana, shukran sana. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.